Hii ni dalili kwamba tunaitaka mechi.
Hem, tuzungumze kwanza hiki ambacho kimepangwa kufanyika leo kuanzia hapa Buguruni kule Mombasa kwa maana bomba mbili na Kiwalani, maandalizi na vitu vyote vikoje kwa katika maeneo yote hayo?
Maandalizi yamekwenda vizuri. Hapa kilichobaki wanasubiri sisi tukafanye balaa kubwa.
Ukiangalia namna ambavyo wanahamasa leo wamekuja ni tofauti president. Shazoea akija kama wajikunyanya kunyata hivi, lakini leo tangu wamefika sasa karibia masaa mawili kama si moja na nusu, wanaimba, wanacheza, wanahamasisha, wameenda barabarani, wamerudi, wako hapa. Mzuka ni mkubwa sana.
Hii ni ishara kwamba watu wanaitaka hii mechi. Ndio maana umeona mzuka ni mkubwa. Sasa hii ni bado hapa tunashtua shtua. Tunakwenda huko ndio kuna balaa kubwa zaidi.
Tumalizie kwa zoezi zima la tiketi, wale ambao wanatufuatilia hapa sasa hivi.
Ya, msafara wetu wa hamasa umeambatana na wauza tiketi. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kununua tiketi, akiona msafara wa hamasa asimamishe anunue tiketi.
Ubaya ubwela president.
Baya ubwela.
Haina noma. Bwana, huyo ni msemaji wa CAF kwenye mashindano yake.
Bwana, hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamefika hapa Buguruni kwa ajili ya kuanza hamasa ya kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Bravos ya Angola, na anaambiwa mashabiki hao unawaona wengi wakiwa wametoka katika mechi ya Pamba Jiji kule Mwanza. Wengine wakifika saa 7 usiku, wengine wakifika saa 3. Na huyo ni semaji ambaye ameungana na kikundi hichi cha hamasa kucheza. Anayakata mayenu kuwahimiza mashabiki wote kuelekea mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos kutoka kule Angola, ambao nimepewa taarifa wanawasili leo majira ya saa 7 mchana katika uwanja wa kimataifa. Mashabiki hao Mikoi Kisugu.
Ulaya. Pasi kwanza, hiyo nyimbo inaibwaje?
Tupeleke nusu fainali, robo fainali yote yetu kudadadeke.
Fainali. Mna uhakika na fainali?
Kama kawaida kaka, mwendo wa ubaya ubwela, tumejipanga, tuko fire, tuko moto kweli kweli kama unavyotuona ndugu yangu, chumvi ya mawe.
Naambiwa mmetoka jijini Mwanza. Wengine wamefika saa 7 usiku, wengine wamefika saa 3 asubuhi. Mmepitiliza kwenye hamasa moja kwa moja. Hii ina maana gani kwenu? Ina maana gani kwa Simba?
Ndio manake ya ubaya ubwela kaka. Kwanza wale wote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, chumvi ya dede. Kama kawaida yangu leo nimeripoti kanisani kama kawaida, nimeingia misa ya kwanza kama kawaida, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema safi. Mimi niliingia jana usiku, nimewahi ibada kama unavyoona mzee wako amepasi milioni. Kwa niko fani, niko moto, jambo linakwenda, jambo ndio wenyewe wenye Simba, Simba ndio sisi pamoja na wengine wote ambao hawaitaki lakini lazima wataitaka. Kudadale kichumvi ya mawe. Tumejipanga.
Simba imefanya maajabu mengi sana Benjamin Mkapa. Na sasa hivi mpo katika kombe la shirikisho, mnakutana na Bravos kutoka kule Angola. Kitu gani ambacho Simba Ulaya unaweza kuambia mashabiki wa Simba na ambacho mnaamini nyinyi timu yenu ya sasa hivi inaweza kwenda kufanya?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nalipongeza sana technical bench na mwekezaji wetu na viongozi wangu kwa kutengeneza usajili wa hali ya juu. Kazi yetu kubwa sana sisi mashabiki ni kuja uwanjani kwa wingi kama wachezaji wa 12. Kwa hiyo kama mimi naomba washabiki tukate tiketi kwa wingi sana, tuje uwanjani. Tukate tiketi kwa wingi, tuje uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo na imani kwa nguvu zake Mungu tutafanikiwa, chumvi ya mawe. Na imani kabisa tutafanikiwa. Tukate tiketi kwa wingi. Target ni watu wakate tiketi. Tukate tiketi kwa wingi, tuje kuona pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam kudadadeki. Hii haipigwi zuku mselebende, hii inapigwa pira sapeda, chumvi ya mawe.
Bwana ngoja nini